Naam, karibu kwenye Dakika90, sehemu pekee ambayo huwa tunaangazia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii leo tutakuja kugusia taarifa kuhusu kocha mpya wa Young Africans ambaye inatajwa kwamba Yanga wamemalizana naye na wapo kwenye taratibu za mwisho tu kuhakikisha jamaa anasafiri kutoka huko aliko na kuja kujiunga na mabingwa wa ligi kuu soka kandanda Tanzania bara kwa msimu 2024-2025. Tunazungumzia Young Africans Sports Club. Sasa kabla sijaanza kuzungumza mambo mengi, hakikisha umesubscribe channel yetu ya Dakika 90 ili uwe wa kwanza kuwa mnufaika wa taarifa ambazo zinatolewa na channel hii pendwa ya Dakika 90. Mwanzoni tulikuwa tunaitwa Yes Online, lakini baadaye si Yes Online tena, sasa hivi tunaitwa Dakika 90. Endelea kuwa karibu na chaneli hii, na hivi sasa ni wakati wa kukuletea taarifa hiyo njema kabisa kuhusu kocha mpya wa Young Africans ambaye mpaka hivi sasa club ambao ni Young Africans hawajamtambulisha. Sasa taarifa kufikia kwamba Young Africans wanahusishwa kumalizana na kocha Romain Folz mwenye umri wa miaka 35, mzaliwa wa Ufaransa. Kocha huyo amefanya kazi sehemu nyingi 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 kweli kweli. Jamaa mwaka 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olympic Akbou ya nchini Algeria. Sijui naelewa vizuri. Na mwaka 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Lakini 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea, timu ya zamani ya Litre Makambo. Mwaka 2022 jamaa alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya Afrika Kusini, na 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana. Hawa Township Rollers washawahi kucheza pia na Young Africans miaka nyuma kidogo. Lakini 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramid ya nchini Misri, na 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes. Kocha huyu ana UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL. Hiyo CONMEBOL ni kama sisi Afrika tunasema CAF. Ulaya wanasema UEFA. Kwa hiyo Amerika wanasema CONMEBOL. Unaelewa? Ya, iko hivyo. Na jamaa yeye wanasema ni muumini wa 4-3-3. Yani walinzi wanne, viungo watatu wa katikati na washambuliaji watatu. Sijui unaelewa? Na kwenye huu mfumo wa 4-3-3 kuna uwezekano pia akacheza na forcing number 9, yani ambaye si namba 9 kiasili, yani ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kucheza kama namba 9. Kwa mfano Celestine Ecue anaweza akafiti kwenye huu mfumo wa 4-3-3, yani act kama namba 9 fulani wa mchongo. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo 4-3-3 ni mfumo pendwa wa Romain Folz, raia wa Ufaransa. Kwa hiyo Young Africans mpaka sasa hawajathibitisha lolote juu ya hilo, lakini taarifa kufikia kwamba Young Africans wako kwenye hatua nzuri zaidi kuhakikisha wanampata jamaa kocha wa zamani wa vilabu kadhaa akiwemo Mamelodi Sundowns pamoja na Township Rollers ya Botswana. Usisahau kusubscribe, share pia kwa mwenzako ili apate ujumbe huu mzuri, na mwisho wa siku familia ya Dakika 90 iendelee kuwa pana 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 zaidi. Facebook napatikana kama Mark Junior Santos Sports, Instagram napatikana kama Edibili Gasto. Fanya hivyo, na TikTok napatikana kama Edibili Ndawala. Utakuta pale mbele pana flag mbili ya Tanzania na Afrika Kusini. Usisahau kufanya hivyo, ni follow huko kote, subscribe ambako panatakiwa kusubscribiwa, follow panapotakiwa kufollow, na mwisho wa siku familia iendelee kuwa kubwa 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 kubwa. Asante.